Kipindi hiki ambacho unaishi cha hatari, hakikisha Biblia unaielewa. Lakini jambo lingine, usiishi kama mwenyeji wa dunia, ishi kama mgeni na mpitaji. Mtu yeyote anayeishi kama mgeni huwa hawekezi sana ugenini, ila anachukua vya ugenini na kuwekeza nyumbani kwao. Hata wazungu jamani, waliutawala huku wakakaa, lakini hawakuwa wanaweka huku, waliweka kidogo sana, walipeleka zaidi, kwa sababu hii sio nchi yao. Kanisa, usiishi kama mwenyeji wa dunia. Wewe ni mgeni na mpitaji, wenyeji wako uko mbinguni. Kwa usijisahau kwamba umefika, bado hujafika. Kumbuka upo duniani kama balozi wa Mungu duniani. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 20, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twaomba nini kwa ajili ya Kristo? Mpatanisho na Mungu. Wewe upo duniani kama balozi, mpatanishi kati ya watu na Mungu. Ndio maana Biblia inasema Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anafanya huduma ya upatanisho. Alipokamilisha akatukabidhi sisi huduma ya upatanisho.